Kwingine kwa mtazamaji ni kwamba mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha Nairobi tawi la Kikuyu ametiwa mbaroni baada ya kudaiwa kumdunga kisu na kumuua mwanafunzi mwenzake kufuatia mzozo kuhusu matumizi ya choo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Susan Waweru ni kwamba mshukiwa huyo amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kikuyu akisubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho.
Ni taswira kamili katika chuo kikuu cha Nairobi tawi la Kikuyu.
University of Nairobi, Kikuyu.
Hii ni baada ya mwanafunzi mmoja wa mwaka wa tatu Brian Wambui kudaiwa kuuliwa baada ya kudungwa kisu na mwanafunzi mwenzake wa mwaka huo huo anayefahamika kwa jina Justus Otieno baada ya kuzozania jinsi ya kutumia choo. Maafisa wa usalama katika eneo hilo la Kikuyu walifanikiwa kumtia mbaroni mshukiwa huyo muda mfupi baada ya kupata ujumbe kutoka kwa mlinzi mmoja wa shule hiyo.
We took up the matter, the police and the DCI and the members of the community worked together. The investigations were carried out. We were able to apprehend the suspect. The suspected murder weapon was secured.
Afisa mkuu wa makachero eneo hilo akithibitisha kuwa mshukiwa atasalia katika kituo cha polisi cha Kikuyu akisubiri kufikishwa mahakamani uchunguzi utakapokamilika.
We are seeking custodial orders so that we can further the investigations. We are yet to establish the motive of the attack, and once the investigations are complete, we will be recommending charges.
Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya PCEA Thogoto ukisubiri upasuaji kwa uchunguzi zaidi. Susan Waweru, NTV.
Move, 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 move.